Msikilizaji na mtazamaji wa Lumen Online TV, leo tuko Omega hapa na kikubwa zaidi ambacho tunaangalia hususan ni swala zima la mapishi. Mapishi yapo mengi, lakini pishi la leo la tofauti ambalo tutaenda kujifunza pishi la baga ya kuku. Kama unasikiaga baga, maana tunasikiaga sehemu mbalimbali baga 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 baga. Leo tupo na pishi la baga ya kuku ambapo tutaenda kuzungumza na chef atatuelekeza kiundani zaidi jinsi inavyopikwa na maandalizi yakoje. Maana kuna msikilizaji na mdau mmoja ambaye anatusikiliza hivi sasa anatamani kujua kwamba hii baga ya kuku inapikwaje. Basi mimi nitamwachia kazi aweze kuelezea kiundani zaidi, kwa sababu kuna mengi ambayo natamani kujua na kutufunza kutoka kwako. Karibu sana chef.
Jina naitwa Shefu Ramadhani, patikana Omega View at Hotel. Leo tumekuandalia baga ya kuku. Okay. Kwenye baga yetu kamiliki, tuna kuku hapa tumesaga. Alafu kuna lettuce, alafu tuna mayonnaise, tomato ketchup, alafu tuna burger buns hii hapa. Alafu tuna cheese aina ya mozzarella. Ili baga yetu kamilike vizuri zaidi iwe tamu, lazima tuwe na cheese. Okay. Hatua ya kwanza tunaivisha nyama yetu kawaida, mafuta kidogo ili tuivishe kuku. Sasa hivi ni kuku, sasa hivi ni kuku, sasa na baga. Sasa hivi ni kuku kwanza. Tuandaa mazingira kuku kwanza, baadaye ndo baga, tunamalizia na baga. Tunaivisha namna hii. Katika kusaga nyama tumeweka mayai, tumeweka unga ngano kidogo, muunga kuku, saumu, chumvi, marination ya kuku kwanza vizuri, alafu nikaweka mayai na unga ngano ili nyama ziweze kukamatana vizuri.
Wakati unaendelea kupika, kama unatengeneza baga ya kuku, ni kuku yupi bora zaidi ambao unasema kwamba nikamtengeneza akatoka vizuri?
Ndio.
Maana kuna kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa. Yupi ni kuku bora?
Ndio. Ndio, kwa kuku wenye baga, kwa hiyo baga, kuku bora zaidi ni ya kisasa. Ndio kuku ambaye ndio mzuri zaidi kwenye kutumia baga, na asilimia kubwa ndio watu wengi wanatumia sana hiyo, asilimia kubwa sana ndio wanatumia kuku wa kisasa asilimia kubwa sana. Kwa upande wa kuku wa kienyeji, asilimia kubwa kifua, asilimia kubwa inakuwa ni ndogo sana kifua yake, sio kubwa sana vile kuku kwa broiler. Baga yetu tunaivisha namna hii, isiungue, hivi hivi vizuri kawaida tu. Baga huwa haichukui muda mrefu sana kuiva, muda chache sana inaiva. Ila tu kwenye kuandaa ndo nachukua process kubwa kidogo, kwenye nyama tu peke yake basi.
Wakati unaandaa sawa, umesema inaiva kwa dakika chache.
Ndio, ndio.
Ni dakika ngapi hapo kwa mtu ambaye na anaweza akasema kwamba kumbe naweza nikafanya hicho kitu kama ulichofanya?
Tunaweza kuandaa, ndio, tunaweza kuandaa nyama kwa dakika 10 kama ni ya kuku, dakika 10 itakuwa nyama imeiva vizuri kabisa.
Okay, ni kuku tu peke yake au hata ng'ombe, mbuzi?
Hata hapana. Ndio. Hii cutting board niliyotumia, nimetumia hii cutting board kwa sababu ndio nyama iliyoiva. Ndio kazi ya hii cutting board hapa hivi. Hatu shape cutting board. Kila cutting board na
Na kazi yake.
kazi yake.
Okay.
Ndio. Sasa hatua inayofuata, cheese. Cheese yetu. Cheese kama cheese Tunakatia kwenye kibodi nyeupe kama nyeupe hii hapa hivi. Ndio. Mozzarella kama mwanzo nilivyosema, wengine wanatumia cheese tofauti tofauti, lakini sio mara nyingi sisi tunatumia mozzarella cheese. Ila cheese kama cheese zipo aina nyingi sana. Kwa size hii inatosha tosha kabisa kwa baga yetu. Inatosha kabisa. Sasa kwenye baga, kwa sababu kwa mgeni, kama kwa mgeni, kwa mtu hawezi akala cheese hivi kama hivi. Lazima utaipasha kidogo kwenye moto ili cheese iyayuke.
Ndio.
Huwezi ukala hivi hivi, itakuwa ni ngumu kabisa yani. Kwa mara nyingi kama sio lazima utapashie kwenye moto kwenye gesi, kama una microwave unaweza ukapashia pia.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni rahisi.
Kwa rahisi kama kwa nyumbani kama hii hamna, hata kwa moto pia ni sawa. Tutumie moto ili kwa sababu wa nyumbani ili wengi wajue namna ya kufanya. Ndio. Sasa kwa cheese hautapashia yenyewe cheese kama cheese yenyewe, tutapashia na nyama yetu kuku ya kuku. Nikisema nyama ni aina nyingi sana.
Okay.
Ndio.
Hiyo cheese ikiwa yenyewe imeiva, inayeyuka.
Cheese yayuka. Inayeyuka ndio.
Okay.
Lazima upashie hivi, kama kiyayuka itayeyukia kwenye nyama kabisa. Mgeni kila atakula na cheese na nyama kabisa pamoja pia. Tunafanya hivyo kwa sababu ya nyumbani pia, sababu labda hatuna oven, tuna microwave. Ila kwa vizuri zaidi tuweke kwenye microwave ili tuyayushe cheese kwa juu vizuri zaidi. Tunawasha tu, tunasubiri kidogo. Ukuta mtu anaogopa kutengeneza baga, baga ina kazi refu sana, ina process refu sana, ni simple tu kidogo.
Naona kama kuna process.
Kama kuna process kubwa sana, nitamaliza kweli baga? Sitaweza. Hapa cheese ishayeyuka vizuri na nyama yetu iko sawa kabisa hapa hivi. Sasa hatua inayofuata tunahamia kutoka kwenye burger buns sasa. Kwenye burger buns hatua iliyofuata sasa ndio burger buns. So burger ni sasa hii. Huu ni mkate wa kawaida, hamira, sukari, unga ngano, chumvi, na butter au margarine. Baga kama baga lazima tuandalie na sahani, sababu hii haipiki tena. Hapa ndo tayari ishapikwa. Hapa ndo mazima. Hapa tunataka na sahani, mgeni anakula hapa kabisa hapa hivi. Hatupiki tena hapa hivi, ndo kila kitu tayari. Sawa. Ili iwe baga, mtu hawezi kula hivi. Akamwekea cheese na nyama akamwekea hivi akala. Itakuwa ni sio, yani itakuwa bado hajakuwa baga. Tuna mayonnaise na ketchup. Tunachanganya mchanganyiko wa mayonnaise na ketchup na tomato ketchup. Kijiko kimoja kama kijiko kimoja au mbili, kama na baga tatu, na vijiko viwili. Tomato ketchup kijiko kimoja pia. Changanya vizuri. Huu ndo mchanganyiko wa mayonnaise na tomato ketchup. Kwa mapishi inaitwa cocktail sauce. Kwa wale mashefu wataelewa tu hivyo. Kwa hiyo kwa nyumbani mchanganyiko wa mayonnaise na tomato ketchup. Okay. Tunapaka hapa. Hapa sawa. Sasa baga kama baga kwa hivi kama hivi haitakaa yenyewe. Tutaandaa tango na tomato ya nyanya fresh, tutaandaa, tutaweka pia.
Sawa. Unaweza pia ukarudia pia lettuce, haina shida. Kwa mara kwa juu tena hii haina shida, haina shida, haina shida kabisa. Pizza inakuwa na muonekano, baga inakuwa na muonekano mzuri. Layer ya kwanza tumeweka lettuce, layer ya pili tumeweka nyama ya kuku, layer ya mwisho tumeweka tango, nyanya na vitunguu. Na kitunguu na vitunguu pia. Baada hapo, baada ya kushafika hapa hivi, sasa baga yetu itakuwa tushakamilisha kwenye upande wa baga. Mpaka hapa tushakamilisha mpaka hapa hivi. Karoti na menya kidogo na pila, inaitwa pila. Kwa sasa size hii inatosha kabisa. Sasa narudi huku, changanya na mayonnaise. Tulisema salad yetu ya mayonnaise, kabichi, hoho, kitunguu, karoti. Kwa mapishi tunaita coleslaw. Kwa wale mashefu wanafahamu kabisa. Kwa hiyo sababu nyumbani ili jina lilikuwa ni ngumu, labda kabichi, hoho, kitunguu, karoti na mayonnaise. Hii ni aina ya salad wazungu wanapenda sana kutumia sana. Chumvi kidogo kidogo tu. Black pepper kidogo natumia. Nachanganya vizuri. Okay. Mpaka hapa. Mpaka hapa baga kuku tumekamilisha. Baga ya kuku tumekamilisha mpaka hapa hivi. Ndio.
Leo tupo jikoni hapa, tupo na chef ambaye ameweza kutuelekeza jinsi ya upikaji wa baga kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba baga inapikwaje, lakini leo nimeona process. Kwa hiyo ili mtu ajue kwamba nataka pale Omega View nikale baga, na unatumia muda gani au dakika ngapi ambayo unaweza tayari itakuwa umemaliza.
Ndio. Kwa baga tutatumia ndani ya dakika 15 tutakuwa tushamaliza.
Na kama ulikuwa hujui baga hii hapa, hii ni baga kuku ambayo imepikwa siku hii ya leo hapa Omega View. Kila kitu kinapatikana hapa na mapishi bora na wapishi bora ambao wanapika kupitia Omega View. Kwa sababu mimi sina mengi ya kuzungumza, unanitazama, nitakuwakilisha wakati nakula na nitakuwakilisha kwa uzuri na ubora zaidi hiki chakula kilivyopikwa. Baga ndo hii hapa. Sema ukweli, hii baga iko vizuri na ukitazama unatamani kuila. Kwa hiyo nitakusaidia kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji ambaye unaye nitazama hivi sasa. Mimi nikushukuru sana kwa pishi bora, Omega View.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Unajua kupika vizuri kama baga alivyonikabidhi hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaambia mkaribie hapa.
Ndio.
Kunao chakula bora na ni kizuri sana.
Ndio. Sawa, karibuni sana.